Very angry, very angry. It's inhuman, it's evil.
Mei Mosi ya mwaka 2011 ilikuwa ni siku ambayo wafanyakazi duniani kote walisherehekea mchango wao katika kuchagiza maendeleo ya nchi zao. Lakini siku hiyo tayari bundi alikuwa ametua mlangoni mwa Bwana Osama Bin Laden, kwani aliuawa siku iliyofuata akiwa kwenye nyumba aliyojificha karibu na mji wa Islamabad nchini Pakistan. Kwa muda mrefu jeshi la Marekani lilikuwa linamsaka kutokana na kupanga na kufanikisha shambulio la Septemba 11 mwaka 2001 nchini Marekani, shambulio ambalo lilisababisha vifo vya watu 2977 wakiwemo maafisa 441 wa vikosi vya uokoaji. Hii ni sehemu ya pili ya mfululizo wa simulizi ya Septemba 11 na msako wa adui namba 1 wa dunia. Mimi ni MC Shonde, twenzetu. Mwaka 1918, karibia mwisho wa vita ya kwanza ya dunia, dola ya Ottoman iliyotawala ardhi ya Waarabu kwa takriban miaka 500 ikaanguka. Ufaransa na Uingereza wakaingia eneo hilo kugawana ardhi. Lakini ilipofika mwaka 1948, nchi ya Israeli ikaundwa. Wayahudi wakapewa ardhi katika eneo ambalo watu waitwao wa Palestina walikuwa wanaishi. Mwaka 1979, Wakomunisti, Umoja wa Kisovieti USSR ulivamia Afghanistan na kuweka serikali inayounga mkono ukomunisti. Baadhi ya raia wakagoma, wakaasi na wakaanzisha makundi ya Kiislamu yenye itikadi kali. Wakati huo Marekani ilikuwa ni hasimu mkubwa sana wa ukomunisti. Hivyo ikaamua kuungana na Uingereza, Saudi Arabia pamoja na nchi zingine kuyapa tafu makundi ya waasi. Na nikwambie tu kwamba wakati huo USSR ilikuwa ni nchi kubwa zaidi duniani ambayo ilitamba kuanzia mwaka 1922 mpaka mwaka 1991. Na historia inatueleza kuwa kutanuka kwa USSR kuliitishia Marekani, ikapelekea mataifa ya magharibi na mengine ya Ulaya kuunda umoja wao uitwao North Atlantic Treaty Organization, yani NATO. USSR na wenzake wakaunda umoja wao uitwao Warsaw Pact. NATO pamoja na Warsaw Pact, yani USSR na marafiki zake, wakawa ni washindani wanaotishiana, wanaoogopana na kadhalika. Anyway, huo ni mjadala wa siku nyingine. Kwa hiyo baada ya USSR kuivamia Afghanistan, mmoja kati ya watu ambao hawakuwapenda wakomunisti ni mtoto wa 17 kati ya watoto 52 wa mfanyabiashara maarufu na tajiri wa Saudi Arabia, Mohammed bin Laden. Mtoto huyo aliyezaliwa kati ya mwaka 1957 na 58 hivi, jina lake ni Osama. Osama aliishi maisha ya kawaida alipokuwa mdogo. Picha hii ilipigwa mwaka 1971 akiwa na takriban miaka 13 hivi, alipokuwa chuo cha Oxford nchini Uingereza akisoma kozi fupi ya lugha ya Kiingereza. Miaka hiyo Osama alipendezwa na falsafa za Sayyid Qutb na Abdullah Azam, mwanazuoni wa Kiislamu aliyeamini kuwa Waislamu wa wakati huo walipaswa kuungana, kupigana na kutengeneza taifa moja la Kiislamu kutokana na madhila yaliyokuwa yanaendelea duniani. Qutb aliuawa mwaka 1966 na akawa ni shahid mbele ya macho ya wengi akiwemo Osama. Kwa hiyo baada ya Wasovieti kuvamia Afghanistan mwaka 1979, Azam akakimbilia Pakistan kwenda kuunga juhudi za mapambano dhidi ya wavamizi. Osama naye hakupoteza muda, akazamia Pakistan. Wakati huo Marekani na Osama walikuwa upande mmoja, kwani adui yao ni mmoja, mkomunisti. Mgogoro huo ulidumu kwa miaka 10.
Na hatimaye mwaka 1989 Wasovieti walivyoondoka Afghanistan, Osama akarudi Saudi Arabia na akapokelewa kama shujaa. Lakini serikali ya Saudia ilikuja kupata taarifa kuwa Osama huyo ana misheni yake ya siri ambayo inaweza kuharibu sura ya nchi yao. Osama alivyoona hapewi ushirikiano na serikali kama awali, akageuka kuwa mkosoaji mkubwa wa Saudi Arabia. Na mbaya zaidi, ilikuja ikaibuka vita ya Ghuba ya Uajemi ya mwaka 1990 iliyokwenda mpaka mwaka 1991. Katika vita hiyo dunia ilishuhudia Marekani ikiungana na nchi zaidi ya 30 kupambana na Iraq kutokana na tukio la Iraq kuivamia Kuwait. Osama akaisema sana serikali ya Saudi Arabia akidai kuwa kwa nini ilitegemea sana vikosi vya jeshi la Marekani badala ya jeshi lake la ndani. Na Osama alihofia kuwa kuendelea kwa uwepo wa Marekani pamoja na uwepo wa kambi za kijeshi Saudi Arabia ni mkakati wa kuusambaratisha Uislamu. Lakini pia aliona kitendo cha Palestina kupigwa katika ardhi yao ni kitendo alichokiita cha aibu kubwa. Kwa hiyo bifu la Osama na nchi yake ya Saudi Arabia lilikuwa ni kubwa miaka hiyo ya 90, kiasi cha kufanya afukuzwe nchi na kunyang'anywa uraia wake. Akakimbilia Sudan na kisha akaenda Afghanistan, akawa ni mmoja wa waanzilishi wa kundi liitwalo Al-Qaeda, ikiwa na maana ya msingi au the base. Kuanzia hapo Osama na Al-Qaeda wakaanza kupanga njama za jinsi ya kuidhoofisha Marekani kwa ukubwa wake. Lakini kabla ya kufanya shambulio kubwa la Septemba 11 mwaka 2001, kwanza walitesti mitambo kwenye hilo hilo jengo. Kwani mwaka 1993 walishambulia majengo hayo pacha yaliyo katika eneo la World Trade Center kwa kutumia gari lililobeba bomu. Watu 6 walikufa na wengine 1000 kujeruhiwa. Al-Qaeda walitangaza kuhusika moja kwa moja na tukio hilo. Na pia wengi watakumbuka kuwa walishambulia kwa wakati mmoja balozi za Marekani nchini Kenya na Tanzania. Mabomu yalilipua majengo hayo nyeti jijini Nairobi na Dar es Salaam. Wilson Mwansasu aliyekuwa kamishna msaidizi wa polisi wakati huo akatoa taarifa za awali.
Uchunguzi wa awali imeonyesha kuwa bomu hilo lilitegwa kwenye gari la mafuta, yani tanki la ubalozi huo wa Kimarekani, na wakati linaingia katika eneo la ofisi hizo kupitia mlango wa nyuma wa barabara ya Laibon, bomu hilo lililipuka. Madhara yaliyotokea ni kama ifuatavyo: watu 6 wameuawa, huenda wapo zaidi waliouawa, na upekuzi katika ofisi za ubalozi huo unaendelea.
Mwisho wa siku watu 213 waliuawa Nairobi, huku watu 11 wakipoteza maisha kwenye shambulio la Dar es Salaam. Kwa hiyo mpaka kufikia mwaka 1996 Al-Qaeda walikuwa tayari wana picha kamili ya jinsi ya kuishambulia Marekani kwa ukubwa wake. Baada ya kufikiria jinsi ya kufanikisha hilo, wakaamua kutumia njia ya kuteka ndege ndani ya ardhi ya Marekani. Yakachaguliwa makundi manne ya vijana wa kufanikisha zoezi hilo: marubani wanne watakaopewa mafunzo ya kuendesha ndege za abiria na vijana wengine 15 wenye nguvu ya kuwadhibiti marubani, wahudumu na abiria ambao watataka kujitetea. Alitafutwa kijana ambaye angeenda maeneo mbalimbali nyeti na kurekodi video na kutuma ripoti kwa wakubwa. Mtu huyo ni nani? Jina lake halikuwekwa wazi mpaka miaka ya hivi karibuni ndipo taarifa zake zimewekwa hadharani mara baada ya mahakama kulitaka shirika la ujasusi la Marekani FBI kuleta nyaraka zinazomhusu mtu huyo. Ni kesi walioifungua ndugu wa marehemu waliouawa Septemba 11, wakiishitaki serikali ya Saudi Arabia kuwa ilihusika moja kwa moja kuwafadhili magaidi, akiwemo kijana aliyekuwa anapiga picha na kuripoti Saudi Arabia kabla ya tukio hilo. Kijana huyo alikuwa ni Omar al-Bayumi.
Nyaraka za FBI zinaeleza kuwa Bwana Omar aliingia Marekani kwa visa ya mwanafunzi kwa ufadhili wa kampuni inayoshughulika na masuala ya anga yenye makao yake Saudi Arabia, huku ofisi zingine zikiwa California, Marekani. Inaelezwa kuwa ingawa aliingia nchini humo kwa lengo la kusoma, hakuna rekodi yoyote inayoonyesha kuwa Omar aliingia darasani sehemu fulani. Wakasema Omar alikuwa ni jasusi wa Saudi Arabia ambaye alikuwa na ukaribu mkubwa na watu wawili ambao walikuja kuiteka ndege katika tukio la Septemba 11. Lakini pia kwenye nyaraka alizokutwa nazo Omar kuna sehemu kuliandikwa kanuni za kifizikia. Walipopewa wataalamu wakagundua kuwa ni kanuni inayohusisha umbali wa ndege kutoka ardhini na umbali wa eneo ambalo inapaswa ifikie. Na rubani yeyote angeweza kuitumia kupiga mahesabu jinsi ambavyo angeishusha ndege hiyo mpaka kuifikia eneo husika. Baada ya shambulio la Septemba 11 alirudi Saudi Arabia, na kwenye video hii ya Juni 10 mwaka 2021 Omar Al-Bayumi anazungumza akisema kuwa ni kweli aliandika yeye hizo kanuni za kifizikia, lakini ameshasahau kwa nini alirekodi kanuni hizo. Akasema kuwa sijui, I don't know. Lakini taarifa zinaeleza kuwa Omar alikutana na magaidi wawili miaka miwili kabla ya shambulio. Omar alipoulizwa akadai kuwa alikutana nao kwa bahati mbaya tu Los Angeles. Akawasaidia vijana hao kuhamia San Diego na kuwasaidia kutafuta nyumba ya kupanga, kisha akawasaidia kufungua akaunti za benki. Omar aliwasaidia pia kuwaunganisha vijana hao na watu ambao waliwasaidia kupata leseni za udereva na mafunzo ya lugha ya Kiingereza na kisha kwenda kwenye shule ya urubani. Omar na serikali ya Saudi Arabia ilisema kuwa matukio hayo yametokea kwa bahati mbaya tu, wala hakuwa na nia yoyote ovu wakati anayafanya. Vijana hao walipata mafunzo ya urubani nchini Marekani, mafunzo yaliyowafanikishia zoezi la kuishambulia nchi ambayo kwa muda mrefu walipanga kuitikisa. Enzi za uhai wake, kiongozi wa Libya Muammar Gaddafi aliwahi kuweka wazi msimamo wake uliokuwa tofauti na wengi, hasa wa Marekani, akisema kuwa walioshambulia Marekani walikuwa ni vijana waliofunzwa na Wamarekani na si Al-Qaeda.
Made this heinous act.
Kwa hiyo baada ya ndege kugonga kwenye majengo pacha ya World Trade Center jijini New York, watu wengi walionusurika na shambulizi hilo la Septemba 11 walisumbuliwa kwa muda mrefu na magonjwa mbalimbali ikiwemo saratani kutokana na moshi mzito, vumbi zito na kemikali walizovuta wakati wanajiokoa. Wakati huo huo, Rais Bush akatangaza vita na Afghanistan, akilenga kumsaka kwa nguvu Osama Bin Laden na washirika wake wote waliohusika kwa namna moja au nyingine na shambulio hilo. Mbinu kali sana za kijasusi zikatumika.
The United States has conducted an operation that killed Osama bin Laden, the leader of Al-Qaeda.